Rekede shatarabo rebobobobobo sanda regadadadabasaka orobobobo shanda ramamama orobobobo sanda regabadabadabadaba shanda ramamamama. Aya, kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 20, tuanze ule mstari wa 5. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 20 ule mstari wa 5. Uone watu asili ya Goliati jinsi walivyokuwa. Angalia, anasema hivi. Tena tuanze mstari wa kwanza. Tuanze mstari wa kwanza kabisa. Anasema hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme kwenda vitani, Yoabu akaongoza mashujaa wa jeshi, akaiteka nyara nchi ya wana wa Amoni, akaja akauhusuru Raba. Angalia, akaja akauhusuru Raba. Anasema lakini Daudi akakaa Yerusalemu, naye Yoabu akaupiga Raba akauangamiza. Kisha Daudi akatwaliwa kuwa mfalme. Anasema kisha Daudi akatwaliwa kuwa mfalme wao. Anasema Daudi akamtwalia mfalme wao taji toka kichwani pake, akaona ya kwamba uzani wake ni talanta ya dhahabu. Anasema na kulikuwa na vitu vya thamani ndani yake, akavikwa Daudi kichwani, akazitoa nyara za mji nyingi sana. Hebu sema leo tunamvua taji yake, tunamvisha Daudi. Sema tena leo tunamvua taji yake, tunamvisha Daudi katika jina la Yesu. Sema tena leo tunamvua taji yake na tunamvisha Daudi katika jina la Yesu. Alafu anasema mstari wa 3, anasema na hao watu waliokuwamo akawatoa, akawakatakata kwa msumeno. Anasema na kwa sululu za chuma. Angalia unapopigana vita ya kiroho, upaswi kuwa na moyo wa huruma huruma. Kwenye masuala ya vita upaswi kuwa na moyo wa huruma huruma. Unapaswa kuwa na moyo mkuu. Hebu sema moyo mkuu. Unapaswa kuwa na moyo mkuu, uwe tayari kufanya lolote pale inapobidi, kulingana na maelekezo ambayo ninakuwa nayatoa hapa. Kule jeshini wakiambiwa shambulia, ni muda wa kushambulia. Hata kama ulikuwa hujisikii kushambulia, unashambulia kwa sababu order imetolewa, maelekezo yametolewa, shambulia. Maana yake hata hapa tukisema shambulia, shambulia. Wenzako walikuwa wanatumia sururu za chuma, wanapiga nazo watu sururu za chuma. Wengine wanatoa misumeno. Anasema na kwa mashoka, hadi mashoka watu walikuwa wanatumia mashoka kwa ajili ya kupigana vita ya kiroho. Hebu sema katika jina la Yesu, nakataa kuwa na huruma huruma ambazo zitanifanya kuwa mtumwa katika jina la Yesu. Yaani masuala ya kuhurumia watu ambao Mungu hajawahurumia, wewe sio Jehova. Wewe sio Jehova. Wewe sio Jehova. Anasema ndivyo alivyofanya Daudi kwa miji yote ya wana wa Amoni. Anasema nao wakarudi Yerusalemu, Daudi na watu wote. Tuende mstari wa 4 sasa. Mstari anasema ikawa baada ya hayo, ikawa baada ya hayo kulitokea vita na Wafilisti. Ona hilo neno Wafilisti. Umeliona tena hapo eh? Wafilisti umeliona tena eh? Wafilisti. Anasema huko Gobu ndipo Sibekai Mhushathi alipomuua Safu mmojawapo ya Warefai, nao wakashindwa. Warefai walikuwa ni majitu, ni majitu. Kuna watu walikuwa wanaitwa Wanefili na kuna watu walikuwa wanaitwa Warefai. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6, wakati anaposema wana wa Mungu waliingiliana, walichukua wake katika binti za wanadamu ambao waliona kuwa ni wazuri na wakawapenda. Kutokea pale kilichozaliwa, walizaliwa watu wanaitwa Wanefili, ambao Biblia inasema walikuwa ni majitu. Sasa watoto hawa Wanefili ndo waliitwa Warefai, ndo hao unawaona hapa. Na wenyewe pia walikuwa ni majitu. Watoto wale Wanefili waliitwa Warefai, ndo hawa na wenyewe unaona pia wako hapo, ni majitu. Sasa twende mstari wa 5. Twende mstari wa 5. Ranta baba baba saka manda rakanda rabosa shirararabakoria. Anasema nao wakashindwa. Hebu sema nao wakashindwa. Sema na washindwe kwa jina la Yesu. Kwa sauti, na washindwe kwa jina la Yesu. Nilikwambia sisi ni wanajeshi. Hebu ongea kijeshi jeshi. Na washindwe katika jina la Yesu. Sema na washindwe katika jina la Yesu. Sema tena na washindwe katika jina la Yesu. Kwa hiyo hapa anaonyesha nao wakashindwa. Mstari wa 5 anasema kulikuwa na vita tena na Wafilisti. Anasema na Elhanani mwana wa Yairi akamuua Lahmi nduguye Goliati Mgiti, ambaye mti wa mkuki wake ulikuwa kama mti wa mfumaji. Yaani huyu mtu in fact hiyo anaposema mti wa mfumaji ni kama mti kabisa ambao ule mkuki ukirushiwa, ule mkuki ulikuwa ukikukosa, ile pressure tu ya kwamba mkuki umekupita, ile pressure tu ya kwamba mkuki umefanyaje, umekupita, Unaweza ikakuanguka au ukapata pressure ghafla na ukaanguka ukafa. Ni mtu anakurushia mkuki. Kwa sababu kwa mfano kichwa tu cha mkuki, huu mkuki wa mfumaji, huu mti wa mfumaji, kulikuwa na aina mbili za mikuki. Kuna aina mbili za mishale. Kuna ule mshale ambao watu wanaweza kuurusha ukaenda mbali, na kuna ile mishale ambayo mtu anakuwa nao. Ndo aina hii sasa ya mkuki ambao mtu anakuwa nao, anapigana nao hapo kwa hapo, yani hauachii kutoka kwenye mkono wake. Sasa ndio hii alikuwa nayo. Huyu jamaa alikuwa ni kama mti, ni kama mti. Akikupitishia ni mti umekupita, umekukosa kosa. Mstari wa sita, mstari wa sita anasema kulikuwa na vita tena huko Gati. Mpaka hapa tumeshaona kuna magoliati wawili tayari. Anasema kulikuwa na vita huko Gati. Anasema ambapo palikuwa na mtu mrefu sana. Hebu sema mtu mrefu sana. Sema mtu mrefu sana. Ehe, mwenye vidole vya mikono na miguu 20 na ngapi? Anasema kila mguu 6 na kila mkono 6. Naye alizaliwa na nani? Na Mrefai. Namna rahisi ya kukomesha kizazi cha kina Goliati ni kuwaua wote, sio kumbakiza hata mmoja. Ukimbakiza yote atazaa na uzao wao utaendelea. Ni kufyeka wote. Ndio maana namna rahisi ya Mungu kuwaangamiza hawa Warefai na Wanefili ambao walizaliwa kwenye Mwanzo sura ya 6 ule mstari wa pili. Nadhani tuone Mwanzo sura ya 6, Mwanzo sura ya 6, Mwanzo sura ya 6. Anasema nao Wanefili, rudi juu, anzia mstari wa kwanza. Anzia mstari wa kwanza. Anasema ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, wana wa kike walizaliwa kwao. Angalia, wana wa kike walizaliwa kwao. Na hawa tunaona hapa wanaongelewa ni wanani? Wanadamu. Maana yake ni watu wa kawaida. Mstari wa pili anasema wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wote waliowachagua. Mstari wa tatu anasema roho, mstari wa tatu, mstari wa tatu anasema Bwana akasema roho yangu haitashindana na mwanadamu milele. Hebu sema roho yangu haitashindana na mwanadamu milele. Maana yake yoyote anayejaribu kushindana na Bwana, Mungu alishakataa mashindano, kwa sababu kitakachotokea ni utapondwa kabisa. Na angalia Mungu aliposema sitashindana na mwanadamu, nini kilitokea? Anasema sitashindana na mwanadamu milele kwa kuwa yeye ni nyama. Na nikukumbushe, unayeshindana na Bwana, wewe ni nyama. Wewe ni nyama. Wewe ni kazi ya mikono yake. Chombo hakiwezi kumwambia mfinyanzi ya kwamba mfinyanzi, mimi nina ubora kuliko wewe. Mfinyanzi njoo tushindane. Haiwezekani. Anasema basi siku zake zitakuwa miaka 120. Maana yake namna pia rahisi ya Mungu kuwakomesha watu wanaoshindana naye ni kufupisha miaka yao. Fupisha miaka yao. Hapa watu walikuwa wanaishi hadi miaka 900, miaka 800, miaka 600, miaka 700, miaka 500. Kama mtu mmoja anaitwa Enoch aliishi miaka 369. Maana watu walikuwa na uwezo wa kuishi miaka mingi. Mungu moja ya njia anayotumia kudili na watu ambao wanashindana naye ni kufupisha miaka yao. Miaka yao ya furaha inafupishwa, miaka yao ya kuishi inafupishwa, miaka yao ya amani inafupishwa, miaka yao ya kukaa kwenye nafasi walizonazo hebu sema ifupishwe. Maana yoyote ambaye anashindana na Bwana miaka yake ifupishwe. Na leo tumeifupisha kwa jina la Yesu. Mstari wa 4 anasema nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Anasema tena baada ya hao wana wa Mungu walipoingia kwa binti za Adamu wakazaa nao wana, na hao ndio walikuwa watu hodari zamani wenye sifa. Ndio hao Wanefili. Sasa Mungu alikiteketezaje kizazi? Alifagia wote kwa gharika ya maji. Endelea mstari inayofuata, Mungu anampa maelekezo Nuhu, anamwambia Nuhu anza kujenga safina. Na wakati Nuhu anaanza kujenga safina, alikuwa Nuhu ndani yake, Nuhu alikuwa ana uhakika, anajua ya kwamba Mungu alimwambia ajenge safina, kuna tukio linakuja. Na mimi natangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, wowote ambao wamechagua kuomba, wamechagua kusimama na Bwana, wameamua kusimama na mapenzi ya Bwana, wataokolewa na kila ubaya katika jina la Yesu. Hakutakuwa na gharika ya kukupiga wewe, wala watu wa nyumbani kwako, wala watu wa familia yako, wala watu wa ukoo wako, katika jina la Yesu. Umelindwa mbali. Kabla Mungu akitaka kudili na hao Warefai, huwa anawatenga watu wake, anaweka pembeni na anabakiza wale Warefai upande mwingine, kama ambavyo alifanya wakati wa Lutu. Alimweka Lutu na mke wake na mabinti zake wawili pembeni, na mke wa Lutu alifika mahali akawa bado ana tamaa ya kurudi Sodoma na Gomora. Biblia inasema alipogeuka akageuka akawa jiwe la chumvi. Bali na kwamba aligeuka kuwa jiwe la chumvi, Mungu aliona ni bora awe jiwe la chumvi kuliko ateketee kwa aina ya adhabu na moto ambao Mungu alikuwa anautumia kuteketeza Sodoma na Gomora. Kabla ya jambo lolote baya kutokea, wewe utaondolewa kwanza kwa jina la Yesu. Kabla ya mabaya yote ambayo adui amekusudia, wewe utaokolewa kwanza kwa jina la Yesu. Mabaya hayatakupata wewe, wala afya yako, wala biashara yako, wala uchumi wako, wala kanisa, kwa jina la Yesu. Mungu anamchomoa Lutu.
Baada ya kumchomoa Lutu, anaiteketeza Sodoma na Gomora. Na sio hapo tu, hata wakati wa Misri Mungu alipokuwa anadili na Farao, alihakikisha watu wake wako katika kinchi kinaitwa Gosheni. Na baada ya hapo ndio alianza kudili na Farao kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Inawezekana upo ndani ya nchi hii, lakini wewe utakuwa uko Gosheni kwa jina la Yesu. Nasema wewe utakuwa uko Gosheni kwa jina la Yesu. Wewe utakuwa uko Gosheni. Yanayowapata wengine hayatakupata wewe. Hebu sema nimefichwa na Bwana kwa jina la Yesu. Sema nimefichwa na Bwana. Sema nimefichwa na Bwana. Sema hakuna cha kunizuru. Sema hakuna wa kunigusa. Sema hakuna wa kuniangusha. Acha nikazie hapa kidogo. Zaburi 92 mstari wa 10. Zaburi 92 mstari wa 10. Nataka nikazie na neno hapo uone ya kwamba hakuna ubaya utakaopangwa kinyume na wewe utakaofanikiwa katika jina la Yesu. Hakuna ubaya utakaopangwa kinyume na maisha yako utakao na maisha yako kinyume na ajenda ya Bwana utakaofanikiwa kinyume na masihi wa Bwana utakaofanikiwa haupo. Anasema Zaburi ya 91, nike 91 mtu wa Mungu samani, 91 mstari wa 10 na kuendelea mpaka mstari wa 13. 91 mstari wa 10. Tena nianzie hata mstari wa 5 kama inawezekana. Nianzie mstari wa 5. Mstari wa 5 anasema, mstari wa 5 anasema hutaogopa hofu ya usiku wala mshale urukao mchana. Hebu sema sitaogopa. Sema sitaogopa. Daudi moja ya kitu anakisema, anasema hata nikipita kwenye bonde la uvuli wa mauti sitafanyeje? Sitaogopa mabaya. Ili mabaya yakupate lazima uogope. Na hofu ni ushahidi ya kwamba una imani. Na Biblia imesema mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa imani. Maana yake ukiondoa imani mwenye haki hana maisha. Kama mwenye haki ataishi kwa imani, ukiondoa imani mwenye haki hana maisha. Au eneo lolote ambalo mwenye haki hana imani, hana maisha kwenye hilo eneo. Anasema hutaogopa hofu ya usiku. Maana kikitokea chochote kinachoogopesha usiku, usiogope. Kikitokea chochote kinaogopesha mchana, usiogope. Tena mstari wa sita. Mstari wa 6. Anasema wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibu adhuri. Tauni ni ugonjwa ambao unaua kwa haraka kuliko maelezo. Ukiingia tu mahali ndani ya muda mchache maelfu kwa maelfu ya watu watakuwa wamepotea. Mungu anasema hivi, hata ukitokea ugonjwa ambao utakuwa unapita unaharibu maelfu ya watu ndani ya muda mfupi, do not be afraid, do not fear, usiogope kwa jina la Yesu. Alafu anasema wala uwele uharibu adhuri. Uwele sio lazima uwe uwele uliokuwa unaongelewa hapo. Yoyote anayeharibu mchana, anayeharibu jioni, anayeharibu usiku, anayeharibu jioni, anayeharibu usiku wa manane, usimwogope kwa jina la Yesu. Mstari ule wa 7. Mstari wa 7 anasema ijapokuwa watu elfu waanguka ubavuni mwako. Anasemaje? Naam, 10,000 mkono wako wa kuume. Hata hivyo, hata hivyo auta, yani hata watu kungekuwa kuna watu wanashambuliwa, umesimama mahali unaona wanakuangukia upande huu, wanakuangukia upande huu, wanakuangukia wengine mbele, wanakuangukia wengine nyuma, lichukue neno la Bwana, hakuna kibaya kitakukaribia wewe. Ungekuwa unaamini ungesema amina ya nguvu. Na ungekuwa unajua adui hawezi ungesema tena amina ya nguvu. Unaposema amina au nitii moyo, unakubaliana neno la Bwana. Unasema na iwe hivyo. Kuna mambo yanaweza katokea ukasahau hata ile andiko, lakini kwa sababu ulishasema na iwe hivyo, Mungu anakuepusha. Anasema hata hivyo hautakukaribia wewe. Maana yake hakuna kinachoruhusiwa kukaribia wewe. Hata kama wanaokuzunguka wote wanaanguka, wanaokuzunguka wote wanapigwa, wanaokuzunguka wote, hakuna cha kukukaribia wewe. Hakipo. Ingekuwa sio mtandao ningeongea. Twende mstari wa 8. Ningeongea andiko lingine. Ningeongea andiko lingine. Anasema ila kwa macho yako utafanyeje? Utatazama, na sio tu utatazama, na kuyaona malipo ya wasio haki. Hebu sema katika jina la Yesu. Ndio tunaomba hivyo, sema katika jina la Yesu. E Bwana, kwa macho yangu nitazame mwaka huu malipo ya wasio haki. Sema kwa jina la Yesu, kwa macho yangu e Bwana nataka nitazame malipo ya wasio haki. Yoyote asiyo haki kwa nafasi yake, kwa cheo chake, kwa mamlaka yake, acha macho yangu yatazame malipo juu yake kwa jina la Yesu. Awe ni mchawi, tutaona Bwana akimshughulikia. Awe ni mganga, tutaona Bwana akimshughulikia. Awe ni mtu anategemea nguvu za giza, tutaona Bwana akimshughulikia. Awe ni mtu aliye kinyume na ajenda ya Bwana, tutaona Bwana. Mungu ameahidi ya kwamba tutaona. Maana yake hautakufa, utaona. Utaona Bwana akiwa anashughulika nao. Kila upinzani ambao adui ameuinua, tutaona Bwana akiwa anashughulika nao. Bwana Yesu, neno hili litimie ndani ya mwezi huu kwa jina la Yesu. Tuone ndani ya mwezi huu, tuone ndani ya wiki hii, tuone ndani ya mwaka huu kwa jina la Yesu.
Mstari wa 9. Anasema kwa kuwa wewe, anasema kwa kuwa wewe Bwana ndiyo kimbilio langu na umemfanya yeye aliye juu kuwa makao yako. Maana sio Mungu tu umemfanya kuwa Mungu wako, umemfanya kuwa makao yako. Unakaa ndani yake, unakwenda ndani yake, unaishi ndani yake, ndani yake unakuwa na uzima wako. Kadri unazidi kuendelea kukaa ndani ya Mungu, hayaruhusiwi kukupata. Kwa hiyo unapotembea barabarani, nisikilize tena, unavyotembea barabarani haupo kinzuri exactly. Uko ndani ya Mungu. Unapokuwa sokoni, unaenda sokoni, hata wakati unaona mengine yanatokea wengine sokoni hapo hapo, wewe hauko sokoni pamoja nao. Wewe uko ndani ya Mungu kwa sababu Mungu ndio makao yako. Kila una Mungu, yani maana yake wewe uko ndani ya Mungu. Tafsiri yake ni kwamba kama Mungu hilo jambo lisingeweza kumpata akiwa hapo, na wewe aliruhusiwi kukupata. Unatembea ndani ya Mungu. Ndani yake tunakwenda, ndani yake tunaishi, ndani yake tunakuwa na uzima wetu. Tafsiri yake ni kwamba chochote ambacho kitanitaka mimi kipenye kwanza ndani ya Mungu. Na kama hakiwezi kupenya ndani ya Mungu, hasa hakiwezi kunigusa. Mimi ni mboni ya jicho la Bwana. Mimi ni mboni ya jicho la Bwana. Unawezaje kunigusa? Huwezi kunigusa. Mungu hawezi akaruhusu. Kama tu hapa kwa mafuta yake amezuia asiguswe. Vipi kuhusu mboni ya jicho lake? Unajaribu kucheza na macho ya Mungu? Ha? Halo? Halo? Ha? Wakolosai sura ya 3. Ha? Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Wa kwanza, wa pili na wa tatu. Anasema hivi. Anasema sisi tumefufuliwa pamoja na Kristo. Eh? Anasema basi mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko, ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Twende mstari wa pili. Anasema yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Mstari wa 3. Anasema kwa maana mlikufa. Hebu sema mlikufa. Unaweza ukamuua mtu aliyekufa? Na kuuliza tena, unaweza ukamuua mtu aliyekufa? Wewe unaweza ukamloga mtu aliyekufa? Eh? Niambie sasa nikusikie, unaweza ukamloga mtu aliyekufa? Eh? Unamuuaje mtu ambaye alikufa? Mimi tayari nishakufa. Yaani unavyoniona hapa. In fact kirahisi leo wanasema mzimu. Kwa hiyo unaweza kuwa ni mzimu unaongea hapa. Mimi nilishakufa. Na Biblia inasema Kristo akifa mara moja hafi tena. Nilikufa kwa njia ya ubatizo, njia rahisi sana, ili njia nyingine zote zisiweze kuniua. Na anasema kufa kwangu ni hivi, kufa kwangu ni hivi, sipo mwilini tena. Anasema na uhai wetu umefichwa pamoja. Maana yake uhai wangu sasa hivi haupo kwenye huu mwili tena. Hata huu mwili ukiutafuta, uhai wangu haupo kwenye huu mwili. Sizuiliki kwa sababu nina mwili. Uhai wangu haupo kwenye mwili. Anasema uhai wangu umefanyeje? Umefichwa mpaka Mungu aufiche. Unafikiri kulikuwa na watu ambao maana kulikuwa na watu wanaotaka uhai. Kulikuwa na vitu vinautaka uhai. Uhai wetu umefanyeje? Umefichwa pamoja na nani? Na Kristo. Umefichwa wapi? Katika Mungu. Imagine. Uhai wako umefichwa pamoja na nani? Na Kristo. Maana yake atakayempata Kristo amekupata wewe. Kwa sababu wewe na Kristo uhai wenu umefichwa katika nani? Katika Mungu. Maana yake maisha yako upo Dar es Salaam, upo Tanzania, lakini wewe ni mbingu duniani. Unapoenda mahali popote ni mbingu zimeenda. Unapoingia mahali popote ni Mungu ameingia. Amini hivyo, huwezi ukafa. Amini hivyo. Amini hivyo, huwezi ukafa. Amini hivyo. Halo? Unaamini hivyo? Muulize jirani yako, unaamini hivyo? Sasa rudi ile Zaburi ya 91 mstari wa 10 sasa. Nimalizie pale. Anasema mabaya hayatakupata wewe. Mabaya hayatakupata. Mabaya. Maana yake mabaya yanaweza kumpata mtu. Ili umpate mtu lazima ufanyeje? Umtafute. Lazima ufanyeje? Umtafute. Maana yake mabaya sio tukio. Mabaya ni kinachosababisha tukio. Kinachosababisha tukio kutokea, hicho ndio kinaitwa mabaya. Mabaya hata kupata, maana yake safari hii yakikutafuta, hata kama uko eneo la tukio ambapo mabaya yanatokea, lakini yakikutafuta wewe hayakuoni. Hayakuoni. Mabaya yanaitwa kuchinjwa, sijui kufanyeje, kuibiwa, sijui kufanya. Mabaya aina yote, as long as ni mabaya, hayaruhusiwi kunipata, hayaruhusiwi kukupata. Anasema mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia yako. Maana kuna vitu vingine Mungu ameshavikemea visikusogelee. Mabaya hayatanipata, yatanitafuta mimi. Address yangu mimi, watu wa Mungu, ngoja niwape ujasiri nilionao. Mimi ujasiri nilionao, najua kwamba kila aliyezaliwa mara ya pili hali yake ni kama upepo. Hajulikani anakotoka, hajulikani anakokwenda. Niambie wewe sasa hivi umeuona upepo wapi hapa kanisani? Hilo unaweza kusikia, unaweza kusikia na ubiri. Lakini ukija hapa ili ufanye tukio unioni. Unaweza kunisikia kabisa, huyu fulani anaongea hapa, anaongea hapa, lakini ukiangalia angalia hapo umuoni. Sasa unasikia kabisa kama ambao unaweza kuhisi upepo huko hapa, lakini wanaweza wakahisi uwepo wako. Maana yake ni kwamba mimi nimejiaminisha ya kwamba adui zangu nitakapokuwepo popote Watakuwa wanahisi ila sio wananiona. Yaani watakuwa wanahisi ila sio wananiona. Kwa sababu mimi ni kama upepo. Napita kama upepo mbele ya adui zangu. Nikasoma andiko jingine, Marko 16 mstari wa 12. Marko 16 mstari wa 12. Anasema Yesu akawatokea wawili katika wanafunzi wake akiwa ana sura nyingine. Nikagundua naweza kuchukua sura ya Elia nikawatokea nayo watu. Imagine. Wewe sasa haya mambo uamini kwa sababu wewe hata maandiko ulionayo ni yale ya Sunday school. Anasemaje? Baada ya hayo akawatokea wawili miongoni mwao, ana sura nini? Ana sura nini? Maana yake kama Kristo alivyo anaweza kuchukua sura nyingine, na mimi naweza kuchukua sura nyingine. Na safari ilibidi achukue sura nyingine kwa sababu kuna watu walikuwa wanakanusha kwamba ameibiwa, na wangemuona akiwa hai wangeweza kutafuta kumuua tena. Sura nyingine. Wakija usiku wanakutafuta ili wakuloge, hawakuoni wewe. Wanaona una sura nyingine. Na sura nyingine ambayo mimi nimeamua kuivaa, nimeivaa sura ya Kristo. Kama walivyomuona Yesu wakatetemeka, wakaogopa, wakaanguka, ndivyo inavyokuwa na kwangu na kwako kwa jina la Yesu. Rudi pale, anasema mabaya hayatakupata wewe. Kwa sababu nikwambia mabaya lazima ya kutafute, ya kusearch, hayatakupata. Wakikusearch Google haupatikani. Wakikusearch kwa mnara wa simu hawakupati. Wakikusearch kwa njia yote hawakuoni, mtu wa Mungu hawakuoni. Sura 11. Angalia huu ndo nilipenda sasa. Anasema kwa kuwa atakuagizia malaika zake, sio malaika wake. Maana yake wewe una malaika wengi na idadi haijawekwa hapo. Anasema atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Sio ukiwa unakuja tu kanisani ndo unalindwa, hata ukiwa unaenda sokoni malaika zake wanakulinda. Wewe una ulinzi kutoka mbinguni. Nataka nikwambie tena, wewe una ulinzi kutoka mbinguni. Baba yako wa mbinguni ameandaa malaika wa kukulinda. Na hao malaika waondoke, anasema wanafanya kituo. Ukitembea ni kituo cha polisi kinatembea. Kinalindwa masaa 24. Kama ambao we nionyeshe tu waovu, nionyeshe waovu au watekaji wanaweza kwenda kuteka kituo cha polisi, au watu wasiojulikana wakaenda kituo cha polisi wakafanya matukio yao. Nionyeshe. Wanaogopa hata wao. Wanaogopa hata wao. Kuna maeneo sio ya kwenda. Hata sasa hivi kama unajisikia kuchanganyikiwa, nenda pale Lugalo. Baada ya muda utajua ulikuwa na akili timamu, ila tu ulikuwa unajizima data. Utajua baada ya muda, utajua kabisa ulikuwa. Ndugu mmoja nilienda kwenye msiba mahali fulani, mhubiri akawa anahubiri, akasema ndugu mmoja alikuwa amesafiri kutoka safari ya mbali na akawa amefika kwenye mtaa mmoja. Baada ya kufika kwenye ule mtaa, bahati mbaya ilikuwa usiku, giza limeshaenda. Sasa akapata mtu mmoja akaongea naye, akamuomba alale kwenye ile eneo, ni miaka mingi sana iliyopita. Anasema alipopata yule mtu akamkubalia, akamweka katika chumba chake kimoja. Sasa kile chumba pia kilikuwa hakina, wakati hata umeme ni shida. Kwa hiyo ndugu akawa amewasha chemli yao, amewasha chemli pale, akawa amekaa pale, anaogopa hata kuomba chakula kwa sababu ameshasaidiwa malazi. Lakini kilichomsaidia anasema alikuwa na maembe yake matano. Ana maembe matano amebeba. Kwa hiyo akamshukuru yule ndugu, akaomba tu maji ya kunywa, akapewa maji ya kunywa, akachukua maembe yake sasa, akakata la kwanza akiwa amewasha tembe yake. Baada ya kukata la kwanza, akagundua la kwanza lina wadudu ndani. Alifai kula, akaliweka pembeni. Akakata la pili. Anakata la pili tena, anagundua la pili lina wadudu ndani. Alifai kufanyeje? Kula. Akasema nini kinatokea, unaona vibaya. Akakata la tatu. Akakata la tatu na akakuta lina wadudu ndani. Alifai kula. Kilichotokea baada ya hapo, aliizima ile chemli. Akasema msinichanganye akili. Akakata la nne, akalila hivyo hivyo. Hamna haja ya kuliangalia. Kama wapo sasa ndo mtu anakuwa ameamua kujizima data. Na mhubiri alikuwa anahubiri, akawa anasema kuna watu mko hapa kwenye msiba mmeamua kujizima data. Umekata embe la kwanza, embe la pili, embe la tatu, safari ulichoamua ni kuzima taa kabisa. Ili yani ule ili bila kuona. Unajua kabisa unakula kitu kina wadudu, lakini unaamua tu kula, umezima taa ili usifanyeje? Usiwaone. Jamaa akasema nitalala njaa kama nikiendelea kuwasha taa niendelee kuangalia na la nne lina wadudu na la tano la wadudu. Talala njaa hapa. Akazima taa yasiwe mengi. Bwana ameagiza malaika zake wakulinde. Maana yake malaika wa Mungu ana agizo la kukulinda. Mungu akiagiza watafanya, watafanya. Watafanya, watafanya. Watafanya. Mstari wa 12. Anasema angalia, mikononi mwao watakuchukua. Maana yake wewe unavyotembea hautembei chini kama wengine. Ndio maana usiangalie maisha kwa jicho la mwilini. Usiangalie maisha kwa jicho la mwilini. Kuna mtu unaweza kukutana naye yuko mwilini hivi, ana mwili kama wa kwako, ila akipigwa risasi amechanjwa kiasi kwamba akipigwa risasi haziingii kwenye mwili. Amesindikwa kiasi kwamba akipigwa risasi, ila ana mwili kama wa kwako. Sasa wewe kila unayemwangalia, ukiangalia kila mtu ana mwili kama wa kwako, na wewe unajifananisha na wengine.
Unajichukulia sawa na wengine. Wewe umesindikwa, na sio umesindikwa na watu kutoka Sumbawanga au Tanga. Wewe umesindikwa na mbingu. Unavyotembea huko kwenye mikono ya malaika wa Bwana. Anasema mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Wako makini hata kuhakikisha usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Nakumbuka siku moja baba alikuwa anahubiri hapa. Alipokuwa anahubiri, ikafika muda kiatu alichokuwa amevaa kilikuwa kinateleza kidogo. Akataka kuteleza anguke, alinena tu kwa lugha. Mimi sijui, tuliona tu amerudi amesimama. Nikagundua ile andiko linaweza kufanya kazi. Malaika wa Bwana anaweza kumshikilia mtu asijikwae na kuanguka. Mstari wa 13 anasema utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu. Maana yake hata adui zako watakuwa chini ya miguu yako. Sasa nirudi pale. Nirudi pale. Nilikuwa naongelea njia ya Wafilisti, eh? Si ndio eh? Nilikuwa naongelea njia ya Wafilisti, nikarudi kule kwenye mwanzo nikakuonyesha jinsi ambavyo Wafilisti walivyokuwa. Nikakwambia Wafilisti walikuwa na vidole 6 kwenye kila mkono. Maana hawa ni watu wa tofauti, wana kitu cha ziada kwenye kila kitu. Urefu wao tena ndo usiseme. Kulikuwa na ndugu mmoja ambaye urefu wake ulikuwa, ngoja nikuonyeshe tena mambo ya nyakati. Nadhani mambo ya nyakati kama sio Kumbukumbu la Torati sura ya 3. Kumbukumbu la Torati sura ya 3 mstari wa 20 na Kumbukumbu la Torati sura ya 3 ule mstari shadadadadadaba ya kandarabo shakarababa. Haleluya. Santa rabababa. Nilikuwa nataka nipate habari za ndugu mmoja ambaye Biblia inaongea hata kitanda chake kilikuwa kitanda cha chuma. Huyu alikuwa ni Gogu. Alikuwa ni Gogu, anaitwa Gogu. Anaitwa Gogu. Biblia inasema kitanda chake kilikuwa kitanda cha chuma. The man alikuwa na urefu usiokuwa wa kawaida. Alikuwa na urefu usiokuwa wa kawaida. Haleluya. Ngoja nikupe tena. Ngoja nikupe tena kwa sababu tunajifunza. Ngoja nikupe tena. Haya, Gogu yupo kwenye kitabu cha Shabadabadabadaba. Ogu, Ogu kama sio Gogu, Ogu. Shadadadadadadada. Yupo kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 3. Sura ya 3 twende ule mstari wa 11. Ni pale pale nilikuwa nimepatia Kumbukumbu la Torati sura ya 3 ule mstari wa 11. Angalia hapo. Anasema hivi, anaongelea watu wale wale. Nataka nikuonyeshe ili unavyoona watu wanaotisha wanazidi kuongezeka, ujue tumeamua kupitia njia rahisi. Nimesemaje? Unapoona akina Goliathi wanazidi kuongezeka, ujue tumeamua kupitia njia rahisi. Unapoona akina Goliathi wanaongezeka, ujue tumeamua. Ita haiwaki. Saidie. Unapoona akina Goliathi wanaongezeka, ujue tumeamua kupitia njia rahisi. Haya, mambo no, Kumbukumbu la Torati sura ya 3 mstari wa 11. Twende soma hapa, anasemaje? Kwani aliyesalia katika mabaki ya Warefai. Nimesha kuambia Warefai ni wale watu ambao walikuwa ni uzao wa Wanefili, ambao Mungu aliangamiza wakati ule, lakini bado walikuja kutokea tena baadaye. Unanielewa vizuri mtu wa Mungu? Unanielewa vizuri mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Aya, angalia hapo, anasema hivi. Anasema aliyekuwa amesalia katika mabaki ya Warefai ni Ogu pekee, mfalme wa Bashani. Tazama kitanda chake kilikuwa kitanda cha chuma. Hebu sema kitanda cha chuma. Sema kitanda cha chuma. Sema tena kitanda cha chuma. Maana yake kitanda cha chuma, jamaa akilalia kitanda cha mbao ni eiza kesho yake kiletwe kingine au kivunjike siku hiyo hiyo. Huyu mtu mwekee chaga za mbao, yeye mwenyewe ni chuma, anahitaji kulala kwenye kitanda cha chuma. Vitanda vya chuma ndio vimeanzia hapo sasa. Kwa hiyo leo kuna Warefai wengi wanalalia vitanda vya chuma. Leo tunao wengi. Sijakusema wewe wala sijataja jina la mtu hapo. Anasema kitanda hicho je, akiko Raba kwa wana wa Amoni? Anasema urefu wake ulikuwa ni mikono 9, mita 9. Kitanda urefu wake ni mita ngapi? 9. Vyumba vingi vinavyojengwa hasa vya kupanga vingi, vingine ukuta kikubwa sana 4, mita 4 kwa 4. Mita, ambacho wewe unaweka godoro, unaweka kabati, yani chumba umekigawa mara tatu. Chumba kina seble, chumba kina jiko, chumba kina sehemu ya kulala, umekigawa mara tatu. Sasa mwenzako urefu wa kitanda chake, urefu na sio kwake na mke wake, urefu wa kitanda chake peke yake ni mita 9.
Alafu upana wa kitanda chake anasema hapa, na upana wake mikono 4. Maana yake na upana wa kitanda mita 4. Angalia huyu jamaa jinsi alivyokuwa, mita 4. Huyu huwezi kumwekea godoro la Tanfoam wala magodoro ya Dodoma. Huwezi kumwekea magodoro ya Dodoma. Yaani inabidi ikiwezekana kabisa alale juu ya chuma hivyo hivyo. Au tumtandikie hata vitu vingine, tumtandikie hata katani. Halalie katani. Mita 9 kwa mita 4. Alikuwa ni jitu. Unaweza ukawaza dressing table yake ilikuwaje? Unaweza ukawaza nguo zake, yani yule jamaa alikuwa akikufunika. Kwanza inawezekana kitambaa chake cha kufutia uso ni shuka lako la kujifunikia. Atasema mchungaji, mchungaji, mchungaji hapo, haya, kataa, kataa. Inawezekana mimi nimewaza inawezekana kitambaa chake, soksi yake ya kuvaa mguuni inawezekana ndio gauni lako. Ha? Mtu wa mita 9 kwa mita 4. Tena hata nimempunguza hapo. Nimempunguza hapo. Mtu ambaye analia kitanda cha mita 9 kwa mita 4, nimempunguza hapo. Inawezekana hata wewe soksi yake wewe bado. Nilikuwa naona mtu mmoja amenitumia picha ya Nelikata ya eti ya hao magoliati imepatikana, japo sijui kama ni ukweli, lakini Nelikata inabebwa na winchi ya kukatia kucha za mikono, inabebwa na winchi. Akasema Mungu wangu, hao watu walikuwaje hawa? Kwa sababu anaweza akapita hapa watu mkaanza kulalamika tetemeko la ardhi limetokea. Majitu. Na haya majitu ndio yamejaa kwenye njia yote. Unapotaka njia ya karibu, jiandae kupambana na majitu. Na majitu nikwambie namna ya kupambana nao ni rahisi sana. Cha kwanza, hakikisha una Mungu. Kwa sababu Mungu anachokifanya, yeye anaua, wewe unapiga kwa jiwe laini kama Daudi. Sio ngumu kupambana na majitu kama tukiamua kuwa na imani. Sio ngumu kupambana na majitu kama tukiamua kuwa na moyo wa kupambana katika jina la Yesu. Sasa rudi pale, rudi pale, rudi pale, rudi pale nikuonyeshe kitu sasa kwa habari ya vita vyetu. Naomba niongee mambo machache kuhusiana na vita vyetu. Jambo la kwanza, mambo ya machache ya kufahamu kuhusiana na vita vyetu. Jambo la kwanza kabisa, vita vyetu sisi ni vya kiroho. Vita vyetu sisi ni vya kiroho. Tunaweza kutumia mbinu nyingine zote kudili na watu na kudili na vitu, lakini vita vyetu sisi kama hatutavifanyia rohoni na kama hatutavifanya kwa jinsi ya roho, tayari tumeanza kupoteza. Vita vyetu sisi ni vya rohoni. Na kwa nini vita vyetu ni vya rohoni? Jambo la kwanza ni kwa sababu wewe ni roho, sio mwili. Wewe ni roho, sio mwili. Maana yake ukipigana kutokea mwilini ni kwamba unaifanya silaha yako kuwa wewe na wewe kuwa na silaha yako, yani silaha yako kuwa wewe, alafu sasa wewe sijui nani atakaa kwenye nafasi yako. Wewe ni roho. Kila vita unayopigana, hiyo vita unaipigana kiroho kwanza, kwa sababu wewe ni roho. Lakini pia cha pili, adui zetu wote ni roho. Awe ni mtu, huyo mtu ni roho. Awe ni mchawi, huyo mchawi ni roho ya uchawi. Awe ni mganga, huyo mganga ni roho ya uganga. Awe ni muuaji, huyo muuaji ni roho ya uuaji iko ndani yake. Yoyote ambayo utashindana naye, awe ni shetani, shetani ni roho. Maana yake cha kwanza, vita vyetu ni vya kiroho kwa sababu we are spiritual beings. Sisi ni viumbe vya kiroho. Lakini cha pili pia, we are fighting against spirits. Tunashindana na roho. Yo mtu unayemuona ni roho. Watu wa Mungu, trust me, amini neno la Bwana ya kwamba kila mtu unayeshindana naye ni roho. Na tukipata nafasi nitakuja nikuonyeshe pia hata wakati mwingine ndani ya mtu mmoja inaweza ikaingia roho nyingine. Kama ambavyo ndani yako ameingia roho wa Bwana, ndivyo ambavyo sasa ndani ya ile roho ya mtu kuna roho nyingine inaweza ikaja ikaingia ndani yake. Roho ya ulevi, roho ya uzinzi, roho ya usagaji ikaanza kumuendesha mtu. Siku moja baba anamwombea binti moja hapa kwenye kambi ya retreat. Baba wakati anamwombea yule binti akakemea zile pepo kwa mamlaka ya jina la Yesu, mwachie mtu huyu. Zile pepo zikapiga kelele, zikasema yule binti jina lake sio alikuwa anaitwa nani, lakini alipoulizwa wewe ni nani huko ndani ya mwili, anataja jina la mdogo wake ambaye ameshakufa. Sasa nikuwepo hapa kama sio retreat ya Disemba, ni retreat ya mwezi wa 4. Anataja jina la mdogo, anasema we, anaulizwa huyu sasa, huyu ambaye huyu fulani ambaye ndo mwenye huu mwili yuko wapi? Anasema hata mimi sijui ameenda wapi. Wewe umeingiaje humu? Anasema mimi wamenileta wakaniweka humu ndani ya mwili. Maana yake kuna wakati mwingine unaweza ukauona mwili ule ule, ila roho inayofanya kazi nyuma ya mwili ni nyingine. Ndio maana wakati mwingine unasema huyu si shangazi, sio shangazi. Wakati mwingine shangazi alichomolewa akawekwa pembeni, wakaazima mwili wake kutendea kazi. Mbona huyu ni Johnny? Johnny anawezaje kufanya hivi? Johnny hawezi kufanya hivyo. Kama ni yeye Johnny, basi ameikubali ile roho. Lakini wakati mwingine wanaweza wakamchomoa mtu ndani ya mwili, Mahali fulani, alafu wakaingia kwenye mwili wakaanza kutenda kazi wao. Unapomuona mtu anaitwa Lijeoni, Lijeoni ukiona anapiga watu, ukiona anajikatakata kwa mawe, ukiona anafanya fujo kwa watu, sio Lijeoni mtu, ni Lijeoni roho zimekaa ndani yake. Maana yake kuanzia leo pia unapowaendea watu usiwaendee kwa jicho la mwilini, waangalie kwa jicho la rohoni. Maana yake anza kuona ni roho gani inafanya kazi nyuma ya huyu ninayeshindana naye. Kuna mwingine utagundua kabisa roho ya nyuma yake kuna roho ya Freemason, nyuma yake kuna roho ya vyama vya siri, nyuma yake kuna roho ya uchawi, nyuma yake kuna roho ya ushirikina, nyuma yake kuna roho ya mauti, nyuma yake. Ukishagundua usishindane na mwili wake, hata kama mwili wake umebeba panga, shindana na roho iliyoko nyuma ya mwili wake, kwa sababu panga halitafanya kazi bila ile roho kufanya kazi. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 6 hadi mstari wa 11. Wafalme wa Kwanza sura Samueli wa Kwanza sura ya 18, Samueli wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 6 hadi mstari wa 11. Samueli wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 6 hadi mstari wa 11. Anasema hata ikawa walipokuwa wakienda, hapo Daudi aliporudi baada ya kumuua yule Mfilisti, wanawake wa mji ule wakatoka katika miji yote ya Israeli na kuanza kuimba. Wakaanza kuimba. Wanawake wakaanza kuimba. Kama ambavyo sasa hivi kuna wanawake wanaimba. Nikisema wanawake hapo naongelea kanisa, wanaimba. Watu wameanza kuimba. Daudi amepiga tukio, hajulikani, alikuwaga machungani. Safari kaja na jibu la taifa lake ambalo lilikuwa ni Goliati. Goliati, roho ya utekaji na uuaji. Kaja na hayo majibu. Eti wanawake wameanza kuimba na kucheza. Anasema ili kumlaki mfalme Sauli, wakatoka na matari na shangwe na vinanda. Twende mstari wa 7. Wanaimba hivi. Wanasema mstari wa 7. Anasema nao wale wanawake wakaitikiana wakicheza, wakisema Sauli ameua 10,000. Sio kwamba walimnyima Sauli maua yake, walimpa. Hawa wanawake kuanzia hapo ndio utagundua wanawake sio wanafiki. Walikuwa wanasema ukweli. Wangekuwa ni wanafiki, wasingempa Sauli chochote. Sauli hajaua kwanza chochote kwenye vita. Hajaua chochote. Anasemaje? Wanawake akasema Sauli ameua elfu zake na Daudi ameua makumi elfu yake. Maana yake walimpa Daudi mara 10 bora kuliko. Na kwa nini ilikuwa hivyo? Ni kwa sababu ya aina ya tatizo ambalo Daudi ameamua kuliaddress. Unapoona uko kwenye nafasi ya kuaddress jambo fulani na usiliaddress, akatokea mtu mwingine kama Daudi akaliaddress, baada ya muda kinachozaliwa, baada ya muda unasikia kitakachozaliwa ni nini? Kitakachozaliwa ni nini? Niambie sasa. Haya, ngoja nikwambie kwa neno la Bwana. Tena mstari wa 8. Sauli akakasirika. Anasema basi Sauli akaghadhibika sana. Maneno haya yakafanyeje? Yakamchukiza. Ikawaje? Anasema akasema wamempa Daudi makumi elfu na mimi wamelipa elfu tu. Kuna nini tena awezayo kupata isipokuwa ni ufalme? Mfalme alikuwa ni very prophetic. Anaongelea namna ya mization. Ile mization, sijui mization nini, ile mization sikumbuki tena. Mization. Mfalme akaanza kutaharuki. Hofu ikaanza kuwakamata watu. Na inawezekana huo hakuwa mpango wa Daudi. Inawezekana hakuwa mpango wa Daudi. Unafikiri Daudi alikuwa na mpango wa kuwa mfalme? Inawezekana huo hakuwa mpango wa Daudi. Inawezekana hakuwa mpango wa Daudi. Lakini sasa wasiwasi wa mfalme ndio ulimpeleka kuanza kufanya maamuzi ya ovyo. Sasa angalia alivyogazibika sana. Wewe kama mfalme unategemea mfalme angefanya nini? Unategemea mfalme angefanya nini? Twende mstari wa 9. Biblia imeweka kila kitu. Maisha unayoona leo ni marudio. Anasema Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku ile. Wivu wowote huo unaambatana na roho ya uuaji. Mtu akionea wivu ndoa yako, baada ya muda atataka mume wako akuache ili ubakie unateseka. Kila mahali penye wivu. Mungu ni Mungu mwenye wivu, na ndio maana watu wakienda kinyume naye anaua. Fekelea mbali wengine akawafekelea kwa gharika ya moto, fekelea wengine kwa gharika ya maji. Kwa sababu gani? Wivu unataka mtu, yani unataka attention zote zielekee kwake, focus yote ielekee kwake, watu wote akili zao zielekee kwake. Ndivyo ulivyo wivu. Sasa alivyoingia wivu, tena mstari wa 10 anasema ikawa siku ya pili yake. Angalia, ameingia wivu, ameghadhibika sana, na tunategemea kwamba angemuua Daudi, lakini hakuweza kumuua Daudi mpaka siku ya pili yake. Anasema ikawa siku ya pili yake, roho mbaya kutoka kwa Mungu ikamjilia Sauli. Sauli kwa nini? Kwa nguvu. Naye akatabiri ndani ya nyumba. Hiyo kutabiri ni akaongea kwa uvuvio wa ile roho iliyoko juu yake. Maana yake akaanza kuongea mabaya. Alafu anasemaje? Basi Daudi alikuwa akipiga kinubi kwa mkono wake kama siku zote. Daudi anaendelea na ibada. Daudi the man of, mtu ambaye anampenda Mungu, anaupenda uwepo wa Mungu, anaendelea na ibada. Anaendelea na maombi, anaendelea na kufunga, anaendelea na kukesha, anaendelea na kutafuta uso wa Bwana. Hana ili wala lile.
Anasema kama siku zote, naye Sauli alikuwa ana mkuki mkononi mwake. Mstari unaofuata, mstari wa 12 sasa, wa 11, anasema mara Sauli akautupa ule mkuki, maana alisema nitampiga Daudi hata ukutani. Maana yake nimbamize kwa mkuki, umshikilie pale ukutani ili nimmalizie kabisa. Anasemaje hapo? Anasemaje hapo? Anasemaje hapo? Daudi akaepa, na hili ndilo neno la Bwana. Daudi akaepa, akatoka mbele yake. Mara ngapi? Maana yake hata maana yake alijaribu mara ya kwanza, Daudi akaepa. Akajaribu mara ya pili, Daudi akaepa. Na kusema mara mbili, Biblia inasema kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno linafanyaje? Linathibitika. Maana yake mara mbili ni ushahidi ya kwamba umwezi. Lakini bahati mbaya Sauli hakubaliki kushindwa. Sauli alikuwa anashindana hadi na Samueli nabii wa Bwana. Sauli alikuwa anashindana hadi na Bwana. Wewe utamwambia nini Sauli? Sauli ameshaamua anashindana hadi na Bwana. Sembuse mtu. Ila nataka nikuonyeshe safari hii Sauli anamtupia mkuki Daudi sio kwa sababu ana wivu. Wivu ulivuta roho mbaya. Roho mbaya ikamchochea kufanya tukio baya. Maana yake ukiona Sauli ameshika mkuki anamrushia Daudi, unachopaswa kuangalia ni nyuma yake kuna roho mbaya iko. Ndio maana namna ya kudili na ile roho mbaya Daudi alikuwa anadili nayo kwa uwepo wa Bwana. Ndio maana unaona hapo anasema Daudi, mstari wa 10, anasema Daudi alikuwa ameendelea kukaa mbele za Bwana, alikuwa ameendelea kuomba, alikuwa anaendelea kufunga, alikuwa anaendelea kukaa mbele za uwepo wa Bwana siku zote. Kwa sababu nguvu ya Daudi sio silaha za kimwili. Nguvu ya Daudi ni uwezo wa kuishinda roho mbaya iliyoko nyuma ya Sauli. Akiweza kuishinda, hafi. Unapomwangalia mtu yeyote, hata kama tayari ana wivu na kile ulichonacho, ana wivu na hatua ulionayo, ana wivu na watu ulionao, ana wivu na fedha ulionayo, ana wivu na jina ulionalo, yoyote hawezi kukutenda jambo baya bila roho mbaya kumwingia. Kwa sababu roho ya ubinadamu ina moyo wa nyama. Yaani tuseme tu wewe una moyo wa nyama, moyo ambao una uwezo wa kuona huruma, una uwezo, unapoona unaanza kufanya mambo yaliyo kinyume na ubinadamu, uanze kujua kwamba kuna roho mbaya imekuingia na unahitaji deliverance. Hadi wafalme walikuwa wanahitaji deliverance. Kazi moja ya Daudi ilimpeleka ikulu. Daudi alienda kwa ajili ya deliverance. Anamdeliver mfalme, anatoa pepo. Samueli wa kwanza sura ya 16. Samueli wa kwanza sura ya 16. Kuanzia mstari wa 14. Samueli wa kwanza sura ya 16. Kuanzia mstari wa 14. Kazi ya Daudi kwenda ikulu. Daudi alikuwa na kazi rahisi sana, kumdeliver mfalme. Imagine unayeshindana naye ndo anayekufanyaga deliverance. Ndo anayekuombea. Imagine, yani hebu waza tu, waza tu. Waza tu. Yani unayejaribu kushindana naye ndio ana nguvu ya kufanyia deliverance ya kinachokuendesha. Ndio aliyebeba majibu ambayo wewe hauna kwa wakati huo. Hauna. Anasema hivi, basi roho mbaya ilikuwa imemwacha Sauli. Anasema ilikuwa imemwacha, roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikawa inafanyaje? Inamsumbua. Tena mstari unaofuata, watu wakapata ushauri wakasema, mfalme, tukutafutie mtu ambaye atakuwa na uwezo wa kupiga kinanda. Tukutafutie mtumishi. Tukutafutie mtumishi, mchungaji au nabii au mwalimu au askofu. Tukutafutie. Anasema mstari wa 16. Anasema tukutafutie huyo mtu ambaye yeye akiwa anapiga kinanda au kinubi, akiwa mstari wa 16. Anasema basi Bwana wetu utuamuru sisi watumishi wako walioko hapa mbele yako wakutafutia mtu aliye stadi wa kupiga kinubi. Basi itakuwa ile roho mbaya kutoka kwa Mungu itakapokujilia wewe, naye atapiga kinubi kwa mkono wake, nawe utafanyeje? Maana yake Sauli anaposhindana na Daudi, anashindana na deliverance yake. Anashindana na ukombozi wake. Kabla ya ukombozi wa taifa, anashindana na ukombozi wake. Maana yake Daudi akiondoka, hata Sauli hautaishi kwa amani. Roho mbaya itaendelea kukusumbua. Roho mbaya. Sema roho mbaya. Sema tena roho mbaya. Sema tena roho mbaya katika jina la Yesu. Kwa hiyo tunaposhindana na hao watu, sisi tuna nafasi ya kuaddress the spirituality behind every enemy. Ule ukiroho nyuma ya kila adui. Lakini pia tukisema vita vyetu ni vya kiroho, naongelea pia uwanja wetu wa vita upo rohoni. Kwa hiyo nikisema vita vyetu vya kiroho, uwanja wetu wa vita sisi ukituchukua ukatupeleka kwenye uwanja wa vita, ukatupeleka mahali fulani, ukakoki na mikuki na mishale na washikakombe warushe hapo mahali, kama tutashindana kwa sababu tuko hilo eneo, tutakuwa tumefeli. Lakini kama tutashindana kutokea rohoni, tumeshinda. Tumeshinda. Ulimwengu wa roho ndio ulimwengu wenye nguvu kuliko ulimwengu wa mwili. Maana yake chochote unachokiona kwenye ulimwengu wa mwili hakina nguvu kama silaha za ulimwengu wa roho, na hakina nguvu kama ulimwengu wa roho ulivyo. Ulimwengu wa roho ndio ulimwengu halisi. Vyovyote hivi unavyoviona nje ni fake.
Vina uwezo wa kubadilika. Nikisema ni fake, vina uwezo pia wa kubadilika wakati wote. Vina uwezo wa kuzuiliwa visifanye kazi wakati wote. Angalia, nimesema uwanja wetu pia wa vita uko wapi? Rohoni. Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 12 na mstari wa 13. Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 12 na mstari wa 13. Anasema kwa maana kupigana kwetu, kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Neno si juu ya damu na nyama, hatushindani mwilini. Isije katokea mtu anakuambia kitu na wewe unamjibu mwilini. Acha hizo, acha hizo. Sisi tunadili nao rohoni. Ukirudi mwilini umeanza kupoteza vita. I tell you. Ukirudi mwilini umeanza kupoteza vita. Na moja ya njia ya shetani wakati mwingine ni kukutengenezea maudhi, ukasirike, uachane na mambo ya kiroho, urudi mwilini, uanze kujipambana kimwili, uanze kujipigania kimwili, uanze kutafuta ushindi wako kutokea mwilini. Ukirudi mwilini umefeli. Kwa sababu yeye anakupiga vita kutokea rohoni, inadhihirika mwilini. Na wewe ukiloga ukafikiri anakupiga vita kutokea mwilini, ni kutokea rohoni. Roho, mashindano yote utakayoyaona yanaendelea mahali popote ni mashindano yanayotokea kwenye ulimwengu wa roho. Anasema kwa maana kushindana kwetu sisi ni kushindana. Hebu sema kushindana. Sema tena kushindana. Maana yake yoyote utakayoona tunashindana naye, hatushindani naye kwa jinsi ya damu na kwa jinsi ya mwili, tunashindana naye kutokea kwenye ulimwengu wa roho. Sisi tunashindana na falme na mamlaka na wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya. Yoyote utakayemwona anatokea kwenye njia yetu kama kanisa, yoyote utakayemwona anatokea kwenye njia yetu, ujue huyo mtu rohoni either yupo kwenye kiwango cha falme, yupo kwenye kiwango cha mamlaka, yupo kwenye kiwango cha wakuu wa giza, au kwenye kiwango cha nini? Cha majeshi ya pepo wabaya. Majeshi, majeshi. Nasema tena majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Yakipiga majeshi. Kwa hiyo anasema hatushindani. Kwa hiyo ukimuona mtu yote anatupiga vita, ujue rohoni huyo mtu kuna falme zinamsaidia. Kuna falme zinamsaidia. Ndio maana anasema ni juu ya falme. Ujue kuna falme rohoni zinamsaidia. Lakini pia cha pili, ukiona yote anapigana vita na sisi, ujue kuna mamlaka za rohoni zinamsaidia. Kuna mamlaka za rohoni, spiritual authorities ziko pamoja naye zinamsaidia. Lakini pia ukiona yote anayetupiga vita, ujue rohoni kuna wakuu wa giza. Wakuu wa giza wa Tanzania, wakuu wa giza wa Mtwara, wakuu wa giza wa Ruvuma, wakuu wa giza labda wa Songea, wakuu wa giza labda wa Tanga, wakuu wa giza labda wa Sumbawanga na mahali pengine popote wanamsaidia. Aidha kama sio hao wako peke yao, basi wako wote kwa pamoja wanashirikiana. Au ukiona tunashindana na mtu anashindana na sisi kwenye ulimwengu wa mwili, ujue kuna majeshi ya pepo wabaya. Nikisema majeshi ya pepo wabaya, naongelea mapepo ya ulevi, mapepo ya zinaa, mapepo ya magonjwa, mapepo ya ajali. Ukiona kuna mtu anashindana na sisi, kuna hayo mapepo ya ajali anayatumia, kuna mapepo ya mauti anayatumia, na mauti kwa njia yote ile anayatumia, yanamsindikiza. Kila anapoenda yeye ni jeshi kama lijioni. Ni mmoja lakini nini? Jeshi. Kwa hiyo pia unavyoangalia watu, unaweza kuona mtu ni mmoja, yuko mmoja, lakini rohoni ni jeshi. Twende asemaje? Majeshi ya pepo katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kwa Kiingereza amesema, hajasema in the realm of the spirit. Kwa Kiingereza amesema in the higher places in the spirit. Maana yake mahali pa juu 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 kwenye ulimwengu wa roho. In high places. As for we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against rulers of the darkness of this world. Maana kuna ili giza la dunia kuna watu wanaliendesha. Biblia inasema katika siku za mwisho giza litafunika mataifa na giza kuu litafunika kabila. Hilo giza kuna watu wanaliendesha. Giza lote unaliona Tanzania kuna watu wanaliendesha. Ndio hiyo anasema hivi, rulers of the darkness of this world, rulers. Kuna watu wanaliendesha hilo giza. Giza la magonjwa, giza lolote. Lolote kuna watu wanaliendesha. Alafu anasema against spiritual wickedness in high places. Maana yake kushindana kwetu tunashindana huko juu huko, tunavipangua vitu huko juu huko. Na huko juu tukiwa tunashindana lazima mmoja aangushe chini na mahali pake pasionekane tena. Sema katika jina la Yesu. Kila mwana wa ibilisi. Sema tena katika jina la Yesu. Kila mwana wa ibilisi unayewakilishwa kwenye vita hii tunakuangusha kwa jina la Yesu, na mahali pako pasionekane tena ndani ya Tanzania. Tunakufuta, anguka kwa jina la Yesu. Sema tena anguka. Sema tena anguka kwa jina la Yesu, na mahali pako hapataonekana tena ndani ya mwezi huu ndani ya mwaka huu na ndani ya miaka ijayo katika jina la Yesu. Lakini jambo lingine pia, angalia, jambo lingine pia, tunaposema kwamba vita vyetu ni vya kiroho, nimekuonyesha cha kwanza, you are a spiritual being. Wewe ni kiumbe cha rohoni, ni kiumbe cha kiroho. Lakini cha pili nimekuonyesha kwamba our enemies are spiritual. Maana yake adui zetu ni wa kiroho. Cha tatu nimekuonyesha ya kwamba we are fighting in the realm of the spirit. Uwanja wa vita wetu ni ulimwengu wa roho. Mstari wa 13, Waefeso 6 mstari wa 13. Waefeso 6 mstari wa 13. Anasema basi tena vaeni tena zile silaha. Anatukumbusha tena kuvaa zile silaha zote. Waefeso 6 mstari wa 13 anasema kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu na kuyatimiza. Anasema na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Nataka uone pia cha tatu, silaha zetu pia ni silaha za Mungu. Na Mungu ni nini? Mungu ni nini? Ni roho. Na kama Mungu ni roho, maana yake silaha za Mungu pia ni za nini? Ni za kiroho. Maana yake cha tatu pia, tunaposema vita vyetu ni vita vya kiroho, tunaongelea silaha zetu ni za kiroho. Na kama ni za kiroho, zinaweza kumuua yote ambaye ni roho. Zinaweza kumfyeka yote ambaye ni roho. Zinaweza kumngoa yote ambaye ni roho. Zinaweza kumwangusha yote ambaye ni roho. Zinaweza, zinaweza, zinaweza. Na tunaanza kuzitumia kuanzia leo kwa jina la Yesu. Zinaweza. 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 Lakini pia kingine, nimekuambia pia silaha zetu ni za nini? Ni za kiroho. Na sio tu za kiroho, Biblia inasema silaha zetu zina nguvu hata kuweza kuangusha ngome. Lolote ambalo tutaliendea kwa silaha za Mungu lazima lianguke kwa jina la Yesu. Yoyote ambaye tutamwendea, ngome yoyote, ngome yoyote ya Dagoni, ngome yoyote ya Yezebeli, ngome yoyote ya Farao, ngome yoyote ya Herode, tutakayoiendea lazima ianguke. Silaha zetu kazi yake ni kuangusha. Hebu sema kuangusha. Sema tena kuangusha. Biblia inasema sisi ni aina ya watu ambao tuna uwezo wa kuwainua wengi na kuwaangusha wengi. Wanaopaswa kuanguka tunaangusha. Hebu sema tunaangusha. Sema tunaangusha. Kwa sauti tena, tunaangusha. Na wanaopaswa kuinuka sema tunawainua. Sisi ni watu ambao tunaweza kuangusha wengi na tunaweza pia kuinua wengi. Maana yake yoyote ambaye anapaswa kuanguka tumepatikana waangushaji. Tunakuangusha kwa jina la Yesu. Silaha zetu zina uwezo wa kuangusha. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 5 anasema silaha zetu zina nguvu katika Mungu, zina nguvu katika Mungu. Na leo ugundue ya kwamba our weapons are very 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 powerful. Hakuna silaha ya kimwili yenye nguvu kama silaha zetu. Hakuna silaha ya kutengenezwa na mwanadamu yenye nguvu kama silaha zetu, kwa sababu silaha zetu hazijawa made in China. Silaha zetu hazijawa made in Korea. Silaha zetu hazijawa made in Marekani. Silaha zetu hazijawa made in Japan. Silaha zetu ni made from heaven. Maana yake kama ambavyo mbinguni wangezitumia kupigana vita na kushinda, na sisi tukizitumia tunashinda. Hebu sema tunashinda. Na sisi hatushindi tu, tunashinda na zaidi ya kushinda. Silaha zetu. Asa maana ingawa tunaenenda katika mwili, maana yake tuko tunaishi kwenye hii miili, vyombo hivi miili, kilichotubeba ni mwili. Kwa kuwa tunaishi katika vyombo ambavyo vimetubeba ni mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Mstari wa 4 anasema, mstari wa 4 anasema maana silaha za vita vyetu sisi si za mwili. Maana yake our weapons are spiritual. Silaha zetu ni za kiroho, sio za mwili. Ukijaribu kurudi mwilini ili uzitumie, maana yake ni kwamba mtu aliye mwilini hawezi akatumia silaha zetu. Any man who is carnal, he cannot use our weapons. Yote ambaye ni wa kimwili, ni mwili, yuko mwilini, mtu wa mwilini mwilini. Nikisema mtu wa mwilini mwilini naongelea mtu ambaye bado hujaacha zinaa, bado hujaacha ulevi, bado kuna tabia za mwilini za kusumbua, kuna changamoto za dhambi na za tabia za kusumbua. Hayo yote asili. You are a carnal man, mtu wa mwilini. Wewe ni mtu wa mwilini. Na kwa sababu ni mtu wa mwilini, silaha zetu zenye nguvu hauwezi kuzitumia. Tunaenda kwa pamoja. Tunaenda kwa pamoja. Kwa hiyo leo moja ya kitu nataka nikufundishe, moja ya kitu nataka nikufundishe ili uweze kutumia silaha zetu pia, you must be very spiritual. Ni wale wa kiroho sana ndio wanaweza wakatumia silaha zetu na wakashinda. Halo? Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Jambo la tatu, jambo la nne, si la tano kwenye hiyo kuhusiana na vita. Jambo la nne nilienda kwa kurukaruka. Aya, jambo la nne au la tano nadhani, sijui. Nilisema la kwanza wewe ni roho, la pili adui zako ni roho, la tatu uwanja wa vita ni wa kiroho, la nne nimesema silaha zetu za kiroho, la tano ufahamu unaohitaji ili uweze kushinda vita vyetu ni ufahamu wa kiroho. Lazima uwe na spiritual understanding. Na ufahamu wetu wa kiroho unazaliwa kutoka kwenye neno la Mungu. Ndio maana Biblia inasema basi tuivae nia ile ile iliyokuwa ndani ya Kristo, ili kwa nia hiyo hiyo tunaweza kushinda kama Kristo alivyoshinda, na sisi tuna uwezo wa kushinda. Nia ya Kristo ni neno la Mungu. Tuvae ufahamu huu wa neno la Mungu.
Moja ya kitu Biblia imesisitiza, amesema tu yatafakari yaliyo juu. Maana yake yaliyo juu ni haya yanayotoka kwenye neno la Mungu. Neno hili limeshuka, hiki ni chakula Yesu alisema kimeshuka kutoka juu. Chakula kilichoshuka kutoka juu. Maana usipokuwa na ufahamu wa neno, tafsiri yake ni kwamba yoyote ambaye ana uwezo wa kushindana vita ya kiroho na akashinda, lazima awe mtu ambaye ufahamu wake umepikwa na neno vibaya mno. Lazima uwe mtu ambaye akili zako zimepikwa na neno. Kila ukiwaza kuhusiana na vita, unawaza kutoka kwenye mtazamo wa neno. Kwa sababu nisikilize, ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Huwezi ukawa mshindi nje kama rohoni hakuna ufahamu unaotengeneza ushindi. Ni ufahamu wa mshindi ndio unaomfanya mtu kuwa mshindi. Hata darasani sio mwili kinachofanya mtu aongoze au ashinde. Hata kwenye mbio kwenye maisha sio mwili unaofanya mtu ashinde, ni ufahamu, understanding. Ufahamu. Ufahamu, narudia tena, ufahamu. Mithali 24 mstari wa 5. Mithali 24 mstari wa 5. Mithali pia 11 mstari wa 9. Mithali 24 mstari wa 5. Mithali 11 mstari wa 9. Mithali 24 mstari wa 5 anasema mwenye hekima ana nguvu. Hebu sema mwenye hekima ana nguvu. Neno hekima ni anayejua cha kufanya. Anayejua cha kufanya na anajua akifanye vipi na akifanye wapi. Anayejua namna ya kushindana vita ya kiroho ni mtu ambaye ana neno. Kwa sababu hekima yetu mwanzoni kule nilikufundisha nikakwambia hekima yetu ni neno. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 6 anasema neno hili, sheria hizi, amri hizi ndio hekima yenu mbele ya adui zenu. Maana yake our wisdom is the word of God. Ukiliondoa neno ndani yako hauna hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Aya, anasema mtu mwenye hekima ana nguvu. Maana yake yoyote ambaye rohoni ana nguvu ni mtu ambaye ana ufahamu wa kiroho. Na ufahamu wako wa kiroho lazima ukusaidie umjue Mungu sana ambaye ndio yuko upande wako, ujue pia walioko upande wako, wajue sana malaika wa Mungu na vitu vingine. Lakini pia lazima ujijue wewe na ujijue kulingana kwanza ujijue kwa njia mbili. Ya kwanza ni ujijue wewe ambaye umeokolewa, wewe kama mwana wa Mungu. Ujijue kama mwana wa Mungu ambaye umeokolewa, ujue mahali ulipoketishwa rohoni, ujue nguvu ulizonazo, ujue faida ulizonazo, nini ambacho Kristo ameshafanya kwa ajili yako tayari ambacho adui hawezi kukiondoa. Cha tatu, ujue pia adui yako na udhaifu wake na silaha zake anazotumia. Biblia inasema tusije tukapata kushindwa kwa kukosa kuzijua ila za Ibilisi. Maana usipomjua pia hata huyo shetani vizuri, na wakati mwingine anaweza akakushinda. Alafu anasema mtu wa maarifa huongeza nini? Uwezo. Hilo neno huongeza uwezo, maana yake maarifa yanaongeza uwezo wa kushindana vita na kushinda. Kwa hiyo ukijaa ufahamu wa neno la Mungu, uwezo wako rohoni wa kushindana vita na kushinda unaongezeka. Namna rahisi ya kuongeza uwezo wako kwenye vita ya kiroho pia, mbali na yote, ongeza ufahamu wako. Ongeza ufahamu wako, zijue silaha zako, jua walio upande wako. Elisha anatoka nje, yuko na mtumishi wake, kijakazi wake, wanasali wote kanisa moja, wote wanasali kanisa moja, wote wanamwamini na kumwabudu Mungu mmoja. Lakini ufahamu aliokuwa nao Elisha ni tofauti na ufahamu aliokuwa nao mtumishi wake, na hata jinsi ambavyo mtumishi wake alikuwa ana react ni tofauti na Elisha alivyokuwa ana react. Elisha alikuwa haogopi, anamwambia usiogope. Baadaye anamuombea Bwana afungue macho yake awaone walio upande wake. Unafikiri Elisha alijuaje kuna walio upande wake kama akukaa chini akastadi? Akaona jinsi Elia alivyokuwa amezingirwa na jeshi la Mungu. Kwa sababu hata wakati Elia anaondoka, Biblia inasema Elisha alipiga kelele akasema, baba yangu, baba yangu, mpanda farasi na jeshi la Israeli. Na akajua hilo vazi ameachiwa, maana yake alijua kabisa kwa kuachiwa hili vazi nimeachiwa jeshi. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Ile kwamba Elisha alifungua macho ya mtumishi wake, nataka nikuonyeshe kuna kufunguliwa macho kwa njia mbili. Upofu wa nje huu unafunguliwa kwa kuombewa, au hiyo nguvu ya upofu iamrishwe kuachia. Lakini upofu wa kwenye moyo, kuna macho inaitwa macho ya mioyo yetu. Macho ya mioyo yetu yanatiwa nuru kwa maarifa. Kinachofungua macho ya moyo wako yaweze kuona vizuri ni spiritual understanding, ufahamu wa kiroho. Ndio maana anasema macho ya mioyo yatiwe nuru mpate kufahamu. Macho ya mioyo yatiwe nuru mpate kufahamu. Maana yake ufahamu unaleta nuru na ufahamu unaleta nuru kwenye macho yako ya moyoni uweze kuona sawa sawa. Waefeso sura ya okay, kabla sijaenda hapo. Yes, hii hapa anasema macho ya mioyoni yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wenu jinsi lilivyo na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu wake jinsi ulivyo. Angalia utajiri wa utukufu wa urithi wa watakatifu wake jinsi ulivyo. Rudi mstari wa 10, rudi mstari wa 17 ili tuone tunatiwaje nuru. Uone macho ya mioyo yetu yanatiwaje nuru. Yanatiwa nuru kwa hapa. Anasema basi Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya nini? Ya hekima na ya ufunuo katika kufanyeje? Katika kumjua yeye. Maana yake ni ufahamu kuhusiana na Mungu. Ukimjua Mungu, anasema mstari wa 18, macho ya mioyo yetu yanatiwa nuru. Ni ufahamu ndio unaoondoa upofu wa kiroho. Kuna watu wana macho ila hawaoni. Mithali 11 mstari wa 9. Mithali 11 mstari wa 9 nimalizie. Mithali 11 mstari wa 9. They are spiritually blind. Anasema Mithali 11 mstari wa 9.
Anasema na wenye haki watapona kwa maarifa. Maana yake kwenye vita hii tunayoshindana, hakikisha unailisha nafsi yako maarifa. Anasema asiyemcha Mungu humpoteza jirani yake kwa kinywa chake. Lakini anasema bali wenye haki watafanyaje? Watapona kwa maarifa. Maana yake kiwango cha maarifa ulichonacho ni kiwango cha uponyaji ulionao. Unaponaje kwenye magonjwa? Njoo kwenye maarifa. Unaponaje kwenye mambo mabaya yanayoendelea? Njoo kwenye maarifa. Ndio maana mtu yote asije akatokea hapa anaposema asiyemcha Mungu mpoteza jirani yake kwa kinywa chake, huyu ni jirani ambaye anatokea tu anaongea ongea huku ana maarifa. Anaongea ongea tu huku ana maarifa. Anaongea ongea tu huku ana maarifa. Anaongea ongea tu huku ana maarifa. Mtu wa hivi anasema atapotea. Shandaraka baba baba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unahitaji ufahamu wa nini? Wa kiroho. Hebu sema ufahamu wa kiroho. Sema tena ufahamu wa kiroho. Nikupe andiko la mwisho, Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 hadi mstari wa 16. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 hadi mstari wa 16. Anasema lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho alikuona, wala masikio hayakusikia, wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu. Anasema mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Maana yake haijawekwa kwenye uwezo wa macho ya wanadamu kuona mambo ambayo Mungu ametuandalia. Ndio maana wanadamu wakianza kusikia unaongea Mungu aliyotuandalia wanakushangaa, kwa sababu kwenye uwezo wao wa macho yao na masikio yao na mioyo yao hawajapewa uwezo wa kuyajua haya. Kila wakijaribu kukaa chini wakapangilia hesabu zao, unaona huyu anajuaje? Anajuaje huyu anajuaje? Kwa sababu kwenye uwezo wa macho yao kuna kitu anaweza kuona, lakini kuna umbali Mungu amewazuia. Mara nyingi future imefichwa kwa watu wasio na Mungu. Wanaweza kujikuta wametokea, lakini sio kwa sababu waliona. Ila sisi tunaona. Sema tunaona. Sema tunaona. Sema pia tunasikia. Sio tu tunaona, tunasikia pia. Na wakati mwingine tusipoona wala kusikia, huwa yanaingizwa kwenye mioyo yetu, tunayajua automatically. Unaanza kuona mbona kama hili jambo, mbona kama hili jambo nalijua, mbona kama hili jambo sio jipya sana. Mbona kama hili jambo nikifanya hivi na hivi na hivi na hivi napata matokeo. Maana Mungu ana njia tatu za kutusaidia. Ya kwanza ni kwa kuona. Anakusaidia uone. Baba ametufundisha kwa habari ya ndoto ni bayana. Maana yake una uwezo wa kuona kwa njia ya ndoto, una uwezo wa kuona kwa njia ya maono. Lakini pia una uwezo wa kusikia. Una uwezo usione lakini usikie. Una uwezo wa kusikia. Kuna watu sio manabii kwa kuona. They are prophets by hearing. Ezekiel anasema aliposema nami roho ikaniingia. Maana yake ukimkuta Ezekiel ana prophesy, ana prophesy kwa sababu anasikia. The man is hearing. Masikio yake yako very sharp. Lakini pia kuna ambao wanaona au wanajua au wanasikia kwa sababu hivyo vitu vinaingizwa tu ndani ya moyo wake. Yaani anajikuta tu kuna hii tunaita inner knowing, unajua kutokea ndani. Yaani hata hujui umejuaje, hujui, lakini unashangaa tu umejua. Hii hasa wanawake wanayo sana. Mwanamke anaweza akaona kitu akaanza kuhisi. Akakwambia huyu rafiki uliye naye kuwa naye makini. Umeona nini? Ah, sijaona chochote tu. Ila tu nimekwambia kuwa naye makini. Sijui kama mnanielewa watu wa Mungu. Mnanielewa vizuri eh? Sasa kwa wanawake kidogo hii inafanya kazi, hii inner knowing inafanya kazi kwa kiwango cha juu. Wana uwezo wa kujua kutokea ndani. Yaani una uwezo wa kumuona tu mtu hivi kabla hajaongea chochote, tayari umeshamjua. Tayari umeshamjua. Unajua kabisa huyu ni mwema, huyu sio mwema. Huyu amekuja kwa hila na huyu amekuja kwa haki. Huyu amekuja kwa hivi na huyu, unajua tu kutokea ndani. Na wakati mwingine utajua pia kwa kuwasikia. Ukisikia tu anavyoongea unajua huyu ni mwana wa Ibilisi. Kwa hiyo hakikisha haya maeneo matatu yanakusaidia kuweza kuyajua mambo ambayo Mungu amekuandalia. Macho, masikio na moyo wako, vyote vina kazi kwenye hii vita ya kiroho. Nimeanza kuziongea zile silaha kabla hata hatujafika. Twende mstari wa 10. Mstari wa 10 anasema haya, sasa njia sisi tuna advantage. Hatuishi tu kwenye macho, hatuishi tu kwenye masikio, hatuishi tu kwenye kujua kutoka moyoni. Tuna advantage nyingine, ndio hii mstari wa 10. Anasema lakini Roho wa Mungu ametufunulia sisi kwa nini? Kwa roho. Maana yake hata roho zetu zimewezeshwa kujua. Roho zetu zina Elisha alikuwa anakaa nyumbani kwake, lakini ana uwezo wa kujua mambo ambayo mfalme wa Shami anayapanga akiwa chumbani kwake. Sirini chumbani. Elisha ana uwezo wa kujua. Sisi tunajulishwa. Unapompiga vita mtu wa Mungu kwa sababu ameona, shida sio ya kwake, tunajulishwa. Amesemaje hapo? Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa nini? Kwa roho. Maana yake kuna mambo ambayo tukijaribu kukuelezea, if you are not a spiritual man, huwezi ukatuelewa.
sababu tunafunuliwa kwa Roho. Na hata tukielezea tunahitaji watu wa kiroho ndio waweze kutuelewa. Ndio maana hakuna namna unaweza kujaji prophecy. Kwamba sasa tufanyeje? Tuelezee wewe unaonaje? Hata nikuelezee unaonaje, inahitaji kuwa wa kiroho kunielewa. Unaonaje? Unasikia sikiaje? Unajuajuaje? You need to be spiritual. Anasema lakini sisi Mungu ametufunulia kwa Roho, maana Roho uchunguza yote. Hebu sema uchunguza yote. Sema tena uchunguza yote. Kwenye hayo uchunguza yote, Roho anachunguza yote kuhusiana na wanadamu wote. Na sasa kwa kiwango cha juu ambacho hapa Paulo ametaka kutuonyesha kwamba Roho anachunguza kwa kiwango gani cha juu kabisa, ni kwamba anachunguza hadi mafumbo ya Mungu. Kwa sio tu mambo ya wanadamu, Roho anaweza akachunguza hadi mambo ya wanadamu. Ukamwona mtu unajua kabisa huyu hajaja hapa kwa nia njema. Yaani unamwangalia tu ni wa kwetu lakini sio, yuko pamoja nasi lakini sio wa kwetu. Unajua tu. Unajua tu. Na ukishajua unaanza kutembea naye kwa tahadhari. Ndio hiyo Roho uchunguza kwa kiwango cha juu hata mafumbo ya Mungu. Twende mstari wa 11. Maana sisi kuna vitu tunavijua kwa sababu they are spiritually discerned. Na they need spiritual men to discern them. Anasema maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho yake binadamu iliyoko ndani yake? Vivyo hivyo mambo ya Mungu hakuna anayefahamu ila roho ya Mungu. Twende mstari wa 12. Anasema mstari wa 12 anasema lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia bali tumpokea roho atokaye kwa Mungu makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Moja ya kazi ya Roho Mtakatifu kusaidia ujue mambo ambayo Mungu amekukirimia. Anasema mstari unaendelea 13. Nataka mstari wa 13. Anasema nayo twanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu. Maana unapoona hata unabii unatolewa sio kwamba mtu ameambiwa nenda kaseme hivi. Namchukua mfano mtumishi wa Mungu hapa namwambia wewe nenda katoa unabii huu na huu na huu. Wewe na wewe nenda katoa unabii huu. Sio mambo yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu. Anasemaje hapo? Bali yanafundishwa na Roho. Tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Kumbe kuna wakati mwingine pia Mungu anaweza akakuonyesha mambo kwenye ulimwengu wa roho, unahitaji kuyatafsiri. Unaweza ukaona ila hujapata tafsiri yake. Umeona kabisa mene, mene, tekeli na peresi. Ila kutafsiri kile ambacho Mungu amekuonyesha ni hatua ya pili. Baba alisema atadili na ile hiyo issue ya prophetic. Ile uwezo wa kuona. Uwezo wa kuona na uwezo wa kutafsiri unayoyaona. Uwezo wa kuona, uwezo wa kutafsiri unayoyaona. Sio tu kuona, shida tu sio tu kuona, unahitaji pia kuyafasiri. Kutafsiri kile unachokiona, ujue kinamaanisha nini kwenye hali tulionayo sasa. Hasa tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Mstari unaofuata wa 14. Anasema basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya roho ya Mungu. Hayapokei. Neno hayapokei kuna tafsiri mbili. Ya kwanza hayapokei kutoka kwa roho ya Mungu, lakini ya pili hayapokei kutoka kwa watu waliofunuliwa na roho ya Mungu. Ndio maana inakuwa shida kwao kuyaelewa haya mambo. Kwa nini inakuwa shida? Kwa sababu kwao hawajapewa uwezo wa kuyajua. Na ukionekana unayajua unaonekana wewe ni mwanadamu kama wao, unajaribu kuyapanga yatokee. Sio unajaribu kutoa tahadhari, unajaribu kusema ili tuombe tuyafutilie mbali. Alafu anasema wala hawawezi kuyafahamu. Hawawezi hata kuyafahamu. Anasema kwa maana kwa huyo, anasema maana kwake huyo ni upuuzi. Ni kitu ambacho hata hawezi akakitilia maanani. Wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa yanatambulikana kwa jinsi ya roho. They are spiritually discerned. Tena endelea mstari wa 15. Anasema lakini mtu wa rohoni huyatambua yote. Ukimpata mtu wa rohoni mwaka huu atakwambia Tanzania inaenda wapi. Ukimpata mwanamke wa rohoni mwaka huu atakwambia Tanzania inaenda wapi. Atakwambia. Nasema tena atakwambia. Na hilo neno mtu wa rohoni hapo, mtu wa rohoni hapo sio lazima awe wa ufalme wa Mungu. Yoyote wa rohoni, mganga, hata mwaka huu akimwendea mganga, mganga atamwambia ukweli kwamba Bwana, mimi kama kuna kitu naweza kufanya basi sijui naweza kufanya, lakini mapenzi ya Mungu yanapoelekea, mapenzi ya Mungu yanaelekea huku, na kwenye haya mapenzi ya Mungu kutakuwa kuna moja, kutakuwa kuna mbili, kutakuwa kuna tatu. Maana yake mtu yote ambaye ni ya rohoni ana uwezo wa kuyakamata haya mawimbi. Anasema wala yeye atambuliwi na mtu. Tena mstari unaofuata wa 16 wa mwisho. Anasema maana ni nani aliyefahamu nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Moja ya kitu kinatusaidia, tuna uwezo wa kukamata mambo ya rohoni tukayaona na tukayatafsiri, ni kwa sababu tunayo nia ya Kristo. Ufahamu kama ufahamu aliokuwa nayo Yesu. Akili kama akili aliyokuwa nayo Yesu. Naomba usimame kwa miguu yako. Naomba usimame kwa miguu yako. Sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Bwana Yesu, kuanzia sasa ninaamrisha macho yangu yafunguke yaone, naamrisha masikio yangu yafunguke yasikie, naamrisha macho yangu yafunguke yaone, naamrisha masikio yangu yafunguke yasikie katika jina la Yesu. Masikio yangu funguka, macho yangu funguka. Bwana, nipe kujua kwa kuona, kwa kusikia na kwa kufunuliwa ndani ya moyo katika jina la Yesu. Kuanzia sasa Kuanzia sasa ninazibeba silaha zangu zote za rohoni kwa jina la Yesu, na kuanzia sasa ninaangusha kila kinachosimama mbele ya kanisa, kila kinachosimama mbele ya Tanzania mpya, kila kinachosimama mbele ya utulivu wa Tanzania, tunakiangusha kwa jina la Yesu. Kila anayesimama mbele ya masihi wa Bwana, anguka kwa jina la Yesu. Nataka uliombe hilo ombi, ujiombee, weka mkono wako kwenye kichwa, jiombee, mwambie Bwana, fungua macho yangu, fungua masikio yangu niweze kusikia, fungua macho yangu niweze kuona, fungua moyo wangu niweze kujua. Moyo una uwezo wa kujua, macho yana uwezo wa kuona, masikio yana uwezo wa kusikia. Mwambie Bwana, open my eyes so that I can see, open my ears so that I can hear. Oh Lord, help my heart so that I can discern. Nigundue, nijue, yafunuliwe haya mambo ndani ya moyo wangu katika jina la Yesu. Bwana, na mambo haya sio tu yafunuliwe ndani yangu, lakini tunayafunua ndani ya kila Mtanzania. Tunayaombea macho ya kila Mtanzania, masikio ya kila Mtanzania, moyo wa kila Mtanzania, uyaone yale ambayo Bwana amekusudia kwa habari ya taifa hili na uyaamini kwa jina la Yesu. Tunayaombea macho yao yaone, masikio yao yasikie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haitakuwa kama ule wakati ambao walisikia sauti ya Mungu wakasema wanasikia ngurumo, wanasikia radi. Mwaka huu watasikia sawa sawa. Bwana, wajalie wa Tanzania kupambanua yale unayowaonyesha, waweze kuyapambanua kwa jina la Yesu. Kwenye hili Bwana Yesu, wote tuonyeshe, tuonyeshe, tuonyeshe kama alivyoweka yule nyoka wa shaba akainuliwa mbele ya taifa la Israeli na waliomwangalia walipona. Bwana, picha hii ya Tanzania mpya iinuliwe ndani ya kila moyo wa Tanzania, Mtanzania, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rakapayakashanda rimakataradaba zapariakataraba, na tunamwangusha kila adui ambaye amevalisha roho ya kitu kingine ili atekeleze ajenda za kuzimu ndani ya taifa letu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila ambaye amevaa mwili wa mtu, kila roho ya kuzimu ambayo imevaa mwili wa mtu, chomoka na mwachia haraka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila roho ya kuzimu ambayo imevaa mwili wa mtu, chomoka, tunakuamrisha ngofoka, achia, ngofoka, achia. Kila mwana wa ibilisi tunaingofoa roho yako kwenye huo mwili kwa jina la Yesu. Tunaliponda ponda hekalu lako, tunakuharibu kwa jina la Yesu. Tunakuchomoa, tunakuchomoa wewe roho mbaya ambayo umemwingia huyo mtu, tunakuamrisha mwachie, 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 ili ayaachilie mapenzi ya Bwana kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe roho mbaya ya kuzuia unabii wa Bwana, wewe roho mbaya ya kutafuta uhai wa masihi wa Bwana, na kuchomoa, na kuchomoa, na kuchomoa, achia, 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 achia kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaamrisha roho ya uchawi, roho ya ushirikina, roho ya mizimu na miungu, majeshi ya pepo wabaya na falme za rohoni na mamlaka za rohoni na wakuu wa giza, lisikieni neno la Bwana. Kushindana kwangu ni juu yangu na nyie. Ninawaangusha, nawaangusha, nawaangusha. Achieni taifa hili kwa jina la Yesu, achieni taifa hili kwa jina la Yesu. Nasemesha majeshi ya mauaji, majeshi ya mauti, majeshi ya umaskini, majeshi ya magonjwa, majeshi ya hofu yanayotumwa kuwatia watu hofu na yaamrisha kuanzia sasa, haribika, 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 haribika. Majeshi yanayoeneza habari mbaya, haribika kwa jina la Yesu. Hatunataka jambo la Bwana liende bila kuzuilika kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila Goliathi aliyesimama mbele yetu, hatuna kufyeka, fyeka, fyeka na kufyeka, fyeka, fyeka, fyeka. Anguka, mapenzi ya Bwana yafanikiwe. Tunakuangusha kila ambaye umesimama mahali pa kuzuia mapenzi ya Bwana na kuporomosha, poromoka, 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 na kupiga kwa fimbo ya chuma, na kupiga kwa fimbo ya chuma, na kuponda kwa fimbo ya chuma, na kuponda kwa fimbo ya chuma kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kuponda kwa fimbo ya chuma, na kudhoofisha, na kupangua, pangua, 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 rakashaka baba baba yataraba baba baba makapariaka esatataraba. Nalegeza viungo vyako ushindwe kusimama, nalegeza viuno vyako ushindwe kusimama, naliponda ponda hekalu lako, naliponda ponda hekalu lako, nadhoofisha moyo, nadhoofisha figo, nadhoofisha akili, nadhoofisha macho, nadhoofisha miguu, naharibu hekalu lako ukose mahali pa kuishi. Wewe shetani uliyejimilikisha nyumba ambayo ni mwili wa mtu, kwa jina la Yesu, hiyo sio nyumba yako tena, hiyo sio nyumba yako tena. Hatunatangaza kwa neno la Bwana ya kwamba kuanzia majira haya hilo hekalu linaloeneza uovu linataabishwa, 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 linataabishwa kwa jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Shauri la Bwana alizuiliki. Katika jina la Yesu, shauri la Bwana alizuiliki. Sema tena katika jina la Yesu, mapenzi ya Bwana hayazuiliki.
Katika jina la Yesu. Amen. Kamata sadaka yako, kamata sadaka yako ya hiari. Na wale wa mtandaoni, kama unawiwa kumtolea Bwana Yesu, tafadhali usiondoke.